Vipi mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye exclusive interview on the microphone Abu Bakri mwana wa Juma Abu Bakri, and this how we do. Nipo na Haja the Credible. Haja kama kaa.
Shwari mzee Abu.
Uko vizuri?
Barida, karibu mzee.
Bibi Zuchu weekend alikuwa Kasarani Stadium pale nchini Kenya, ambapo alikuwa na show kwenye final ya CHAN iliyofanyika kati ya Morocco dhidi ya Madagascar, na tukio kubwa ambalo limeleta hisia pia za wengi, tuliona Zuchu kipindi ana perform, baadhi ya clip zinaonyesha Wakenya wanaimba nyimbo yao ya taifa. Kwanza ile inamaanisha nini kwa msanii kama Zuchu? Ni msanii mkubwa East Africa, ni kama vile hawamu appreciate kile kitu ambacho anachofanya.
Hizo ndo hatua za wasanii wote wakubwa duniani. Ta lazima ukutane na visanga. Usipokutana navyo manake wewe hujakuwa. Kuna kauli moja wanasemaga boya hachukiwi. Yaani wewe ukiona unachukiwa unajua una kitu, ukiona unasema unajua una kitu. Zuchu ni mkubwa sana. Na bad luck, mimi naomba nitume salamu hizi kwa ndugu zangu wa Kenya. I don't know salamu zitawafikiaje, lakini hebu acheni chuki. Wa Kenya, acheni chuki. Sisi hapa mbona tunaonyesha love sana mkija Bongo?
Wache chuki na kina nani?
Na wasanii wa Tanzania zile ni chuki. Yaani unajua ilikuwa mapema kabisa Zuchu alipotangazwa kuwa ndo headliner wa show ya CHAN. Kulikuwa na hayo maneno kwamba yani kama mpango ulishaandaliwa na wenyewe kwamba bana, wakati Zuchu ataperform sisi tutaimba wimbo wa taifa. Which is, sio kila mtu alifanya vile, ni watu wachache kama ulikuwa umeangalia, lakini vile vile hakuna ushahidi wa moja kwa moja wa video ambazo zinamuonyesha Zuchu ana perform alafu watu wanaimba. Ni kipande ambacho kinaonyesha watu wana perform nyimbo za taifa, Zuchu haonekani. Sasa I don't know kama ilifanyika kwenye show ya Zuchu ama ilifanyika kwa wakati mwingine. Ila tu kuna hizo message ukiangalia kwenye YouTube channel na maeneo mengine Instagram, unaona kabisa kuna ego. Kwa nini Zuchu anaenda kuperform CHAN kuwa headliner pale Kenya? Which is Zuchu ana deserve. Na mimi day one before kabla Zuchu hajaenda kuperform nili underline sababu za kwa nini Zuchu ana deserve kuperform kwenye finali za Kenya za CHAN pale Kenya. Zuchu ndo msanii pekee wa kwanza East Africa wa kike mwenye kuongoza hii game kwa namba na kila kitu. Ana ngoma zimevunja rekodi mamilioni 100 sukari na mambo kama hayo. Ana subscribers wengi zaidi YouTube kuliko msanii mwingine yote wa kike East Africa. Milioni 4 wako pale. Unanielewa mkubwa? Nani tunayemtaja kuwa ndo mshindani wake? Yeye mwenyewe ana watu milioni 1 point sijui ngapi na karibia milioni 2. Zuchu mkubwa. Zuchu kwa Tanzania hapa ana compete mpaka na wanaume hao A-list. Zuchu kwa Kenya ndo msanii namba 1 kwa wanaume na wanawake. Yaani anaongoza wanaume na wanawake Kenya kwa namba na kila kitu. Sasa kwa nini msanii huyu asiperform? Ngoma ya Amanda imefanya vizuri zaidi Kenya na West Africa kuliko hata Tanzania. Ukipita kwenye page kwenye page mbalimbali za habari pale Kenya, wakati walipokuwa wanatoa hiyo update ya kwamba Zuchu atakuwepo, unakutana na comment nyingi za watu wanazungumza kuhusu Amanda, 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 Amanda. Sukari, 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 sukari. Ni popular mkubwa. Zuchu ndo msanii pekee anapendwa zaidi East Africa, yani na watoto na watu wazima. Sukari wanalamba mpaka watoto wadogo kaka. Kwa sasa wewe hutaki Zuchu aende kuperform Kasarani Kenya, unataka nani aende? Nafasi, mimi nilisema nafasi aliyopata Zuchu sio ya bahati mbaya. Yaani Zuchu hajaonewa huruma kwenda kuperform kwenye mashindano ya CHAN pale Kenya. Zuchu ana deserve kwenda kwa sababu ya uwezo wake, namba na kila kitu. Sasa Kenya tuache chuki. Sijui kama unaelewa kaka. Na why us? Ni kwa sababu Tanzania tunafanya vizuri zaidi kwenye kiwanda. Mbona wasemi Kenya kuna Eddy Kenzo ameenda pale, amini Uganda. Eddy Kenzo sikaenda kuperform. Kwa nini sisi? Lakini vile vile CHAN wametoa nafasi zote. Kenya mwenyewe wamemchukua yule nani Savara ameperform pale. Kwa hiyo acheni chuki, we are East African, tupendane, tu appreciate sehemu tunapowazidi, mkubali, mchukue as a lesson, mjifunze, msichukie. Zuchu ni best East Africa, Tanzania anafanya vizuri na ile kupewa u headliner ali deserve 100%.
Sawa, wewe hapo uliweka pale, ulikuwa unauliza kwa mashabiki zako kwenye kurasa yako ya Instagram kupitia Haja the Credible, ukai collaborate na Dr. Upupu pale. Mtu akipita pale Instagram akisearch hivyo atakutana na hilo andiko lako ambalo uliandika kwamba Kwa nini Zuchu na Rayvanny show zao zilikuwa hazina sound nzuri, na ukaweka kabisa pale video ukawa umefanya uchambuzi and then ukaandika pia caption ukatoa kama hivyo, lakini Kim akaja kucomment pale chini na akasema kwamba tatizo miundombinu yetu mibovu hapa East Africa kwenye masuala mazima ya viwanja. Kupitia kwenye hili hapa hili, unadhani kimfano ingetokea labda kwamba miundombinu ingekuwa mizuri, Zuchu na Rayvanny wangeleta performance nzuri kwenye ufunguzi pamoja na kufunga CHAN?
Nakubaliana na Kim Kaindo kwa hoja ya kwamba miundombinu sio rafiki, lakini ukweli ni kwamba ubaya wa miundombinu yetu haikupaswa pia kufikia kwenye level ile ambayo sisi tumeiona. Sahihi, miundombinu hairidhishi, lakini still hatujapata hata kile ambacho huwa tunakipataga kwenye show zingine, kwa sababu mfano Mkapa Stadium ndio uwanja huo huo ambao next Rayvanny ameperform hajasikika kabisa kwenye CHAN, ndio aliutumia Alikiba kwenye Simba Day 2024 akaperform na akasikika, japo kwa mwangwi, hakuna ubora wa hali ya juu, lakini alisikika. Umeelewa? Ukizungumza kuhusu ubora wa miundombinu, tutahoji kuhusu show ya Harmonize ya mwaka 2020 kilele cha Mwananchi ambao aliifanya uwanjani na tukaisikia sauti yake, japo sio kwa ubora ule ambao sisi tunautaka. Ukizungumza pia kuhusu miundombinu, tutahoji kuhusu show ya Diamond aliyoperform kwenye uzinduzi wa Amani Stadium pale Zanzibar, ambako tulisikia sauti yake licha ya ubora ule. Kwa hiyo miundombinu namba moja, lakini vipi kuhusu hata hiyo namna ndogo ya kusikika kama ambavyo wasanii wengine waliwahi kusikika kwenye hivyo hivyo viwanja ambavyo tunasema miundombinu yake sio mizuri? Brother, unanielewa? Kaangalia show ya Diamond pale Zanzibar, anasikika japo tu mwangu mwingi, lakini anasikika. Kamwangalia Alikiba anavyoperform, na Diamond mwenyewe pia 2020 aliperform, ilikuwa Simba Day, alianza Diamond Simba Day, alishuka na helicopter yeye na Bugatti Haji Manara kama unakumbuka. Alafu sasa comeback ya Yanga kilele cha Mwananchi ndo akamleta Harmonize akadondokaga na kamba kipindi kile kama unakumbuka. Mimi nilikuwepo uwanjani, tulisikia sauti japo kidogo, sio kwa ubora huu ambao tunasema kweli viwanja vinahitaji miundombinu, lakini vipi kuhusu hizi show? Kwa sasa mimi nadhani ukiachana mambo yote, lawama zangu kwa mamlaka kama CHAN ziko pale pale. Inawezekana kampuni ambayo ilipewa hiyo tenda imeshindwa kuimplement upande huo wa sauti. Kwenye mambo ya kiburudani, what I know my brother Kim na mheshimu sana na very professional kwenye haya maeneo, ila tukumbushane na tuambiane ukweli kwenye mambo ya performance. Brother, wasanii wenzetu wa mataifa mengine huwa wanaajiri sound engineers kama ambavyo unamuona msanii anafanya kazi na manager, msanii anatembea na bodyguard, msanii anafanya kazi na camera person, kila anapoenda anampiga picha. The same to wao, kila show ambayo msanii anafanya huwa kuna sound engineer maalum wa huyo msanii ambaye anamjua kwamba Abu anapopanda anafika level hii, anaposhuka anaishia hapa. Sound ya msanii wangu akiwa kwenye jukwaa ana mic inabidi tuseti level hii, akiwa kwenye ukumbi tupunguze level hii. Sound engineer kabla show haijafanyika, yeye ndo anapaswa kwenda kukagua mic inayotumika ni sahihi, setup ni sahihi. Ndio maana kuna baadhi ya wasanii wakubwa huwa hawaendi kwenye sound check. Sound check anaachiwa mtu wa sound engineer ambaye yeye ndo anakava kila kitu, which is wenzetu hiyo ipo. Kwa mfano katazame, mfuatilie Burna Boy. Burna Boy kuna mtu anaitwa Temidayo. Temidayo yeye ndiye manager lead, production lead actually. Yeye ni mtu wa mwisho, na wenzetu wameenda mbali, sio tu sound engineer, wana mpaka hao production lead. Wao wanahakikisha production nzima imekamilika kwenye kila aspect. Sijui kama umeelewa kaka. Yule anahakikisha sauti iko sawa na anakuwepo.
Anakuwepo control room wakati ambapo msanii ana perform, anasikiliza hii sauti ya msanii wangu ni sahihi, hii shusha sasa, watu niona, watu nisikia, shusha kidogo hapa, hii ni sahihi na hapa sio sahihi. Mfuatilie Michael Jackson ambaye ndo anasifiwa duniani kwa kufanya show nzuri. Michael, kuna mzee mmoja, rest in peace, anaitwa nani Jones, somebody nani, ngoja namwangalia hapa, ndakuonyesha kaka, ni specific how tena mtu ambaye Michael Jackson alikuwa anafanya kazi na zaidi ya mtu mmoja. Watu wanafanya vitu vya namna hiyo. Ukisikia msanii anaenda kwenye tour ama world tour, anabeba kila kitu, ana sound engineer, ana miziki, ana mic yake na kila kitu. Wapo wasanii mpaka mic hachanganyi. Naenda mimi na mic yangu ambayo naiaminia nguvu yake na level yake, ubora. Mic zinatofautiana na ubora kaka. Jay-Z ana mic yake inaitwaje sijui U87, ambayo hiyo ndo yeye inapokuja swala la kurekodi mziki, hata aende kwa producer gani anabeba mic yake na sound engineer wake anamhakikishia kwamba hiki ndo imekamilika. Kwa the same to us, tujitahidi wasanii wetu, tayari tupo kwenye level kubwa, mataifa mbalimbali yanatuangalia, tunataka kucompete na wa Nigeria ambao wenzetu wanafanya vitu in very professional way, tutakwama. Kuna clip pale Zuchu alikuwa anamuonesha anaelekezwa anapoingia sauti itasikika sehemu gani. I don't think kama yule ni sound engineer wa Zuchu. Maelezo yale yalipaswa yatolewe na mtu maalum wa sauti kutoka kwenye management ya Zuchu. Alipaswa awepo pale kwamba okay, hii msanii wangu hapana, muongezeni hii jamani, asikike kidogo hapa, hapana, hii mic ya kuvaa hii imeisha, toeni mgeni mic ya kushika. Nilisema wakati sisi sasa hivi tunafanya hizo show zetu, tupo kwenye competition ya kidunia, lazima tuhakikishe kwamba na watu watatupima kwenye hiyo engo. Tukimwona Zuchu ana perform pale, tutamwangalia Tems ka perform vipi. Issue ya technical watu hawaelewi. Ubora wa viwanja watu hawajui, watu wa mtaani kwa hawajui, tunajua sisi wataalamu. Siko umeelewa? Tukimwona Zuchu kwenye jukwaa tutaangalia okay, so Tems alifanya nini kwenye FIFA Club World Cup? Tutamwangalia Rihanna alifanya nini kwenye Super Bowl halftime. Tukimwona Rayvanny ka perform tutaangalia pia tutamwangalia Kendrick Lamar alifanya nini Super Bowl halftime. Umeelewa? Tutaangalia show ya Burna Boy aliyofanya Kenya mwezi uliopita. Sasa ukipima unakuta hauoni uhusiano, manake sisi tunashuka. Kwa hiyo ili kuendana na ubora na hiyo kasi na speed ya kila kitu, tunapaswa kufanya vitu ambavyo wenzetu pia wanavifanya. So sound engineer ni mtu muhimu sana kwenye show zetu sisi kama wasanii wetu wakubwa hapa Tanzania. Diamond alikuwa naye yule, yupo nafikiri anafanya kazi na Tudi Thomas. Umeona hiyo? Hajaenda sehemu kufanya show, Tudi yuko hapa anakagua sound. Hata kama kuna hiyo sehemu kuna sound engineer wao. Lazima sound engineer wa msanii ambaye anaishi naye anamjua vizuri awepo kwenye eneo la tukio ya.
Zuchu ametease pia kionjo cha wimbo wake mpya unaitwa Inama. Katoka tu channel then ameanza kutease kionjo cha wimbo wake mpya. Ilikuwa ni wakati sahihi kwa Bibi Zuchu kuanza kupromote wimbo wake mpya, tukizingatia Amanda ina kama mwezi mmoja hivi, imetoka Agosti 1 hivi. Ina kama mwezi mmoja hivi tangia kuachiwa kwake na inabaluza kwenye digital platforms.
Ni sahihi. Kwanza mjue sasa hivi Zuchu yupo kwenye anazungumzwa Afrika kutokana na show yake. Kwa hiyo ni kitu sawa alichokifanya, kwa sababu kila mmoja atakuwa anataka kwenda kusikiliza kitu gani ambacho kaimba mle ndani. So engagement ya ngoma itakuwa kubwa actually kwenye eneo la promotion wise, na hizo ni techniques ambazo wachache wanazielewa, ama watu wachache ambao wanajua mziki unataka nini wanaweza wakazitambua. Sijui kama umenielewa. So kilichofanyika ni sawa na kile kionjo kaka. Bana Zuchu, mimi nadhani kwenye swala kutengeneza hit song acha tumwache tu.
Ndio.
Kashindikana yule dada.
Kashindikana.
Aya. Bana, mimi nimeiona ile ngoma ni kali.
Umeisikiza kipande tu.
Brother, ngoma kali na ndo ngoma ambazo Watanzania wengi wanazitaka.
Itafunika sukari ile.
Mapema kusema hivyo. Mapema.
Mapema.
Lakini wewe nielewe tu. Ngoma ni kali, sio kidogo. So muda sahihi, japo msanii yote anayetoa ngoma katika kipindi hiki ahakikishe production, amini promotion anayoweka ni kubwa kweli kweli. Sababu kaka, wasanii ambao wana mipango kweli kweli sasa hivi hawatoi kazi.
Kwa nini?
Uchaguzi.
Uchaguzi.
Internet yote imehamia kwenye mambo ya kisiasa. Na ili tufanye vizuri ni lazima mitandao ituandike.
Ndio.
Kwa hiyo inapaswa uwe na nguvu kweli kweli ili uweze kufikia ile target ambayo umejiwekea. Zaidi unakuta msanii ambaye alitoa project zake muda huu anatoa video na nini, ndo wakati wa kutoa video, wakati wa kukaa kujiandaa kuja na comeback nyingine baada ya uchaguzi. Umeelewa sijui?
Nazungumzia mwezi wa 11.
Mwezi wa 11. Na utaniambia wasanii wengi hapa kati utaona wamesimama kutoa kazi. Kwa sababu hiyo ni wakati wa maandalizi. Umeelewa sijui? Yes, kwa hiyo nachotamani kukisema ni yeye kama anatoa ngoma it's okay, but aiwekeze zaidi kwenye promotion, lakini haukuwa wakati sahihi. Inanipa faraja kwa sababu ya nguvu ya Zuchu imekuwa kubwa sana kwenye kazi. Yeah.
Tukimalizia na ili hapa, Zuchu leo kupitia kwenye kurasa yake ya Instagram alimposti dansa wake Ashurei na akaandika hakuna dansa, yani Ashurei ni namba 1 hapa nchini Tanzania. Watu wakaanza kulinganisha na Angel Nyigu, tukizingatia na baadhi ya tuzo ambazo amezinyakua Angel Nyigu. Kwa upande wako unaungana na Zuchu ama Angel Nyigu ndio dansa bora nambari 1 hapa Bongo kuliko Ashurei?
Angel Nyigu aheshimiwe. Aheshimiwe. Dada amepambana sana.
Ndio.
Ubora wa vitu huwa tunapima kwenye mambo mengi.
Ndio.
Yaani sio tu kwa sababu unaweza kuandaa style, mapande, unaruka mpaka juu kule unashuka chini. Umefanya vitu gani ambavyo vinaacha alama kwenye jamii?
Ndio.
Angel Nyigu kafanya. Angel Nyigu amekuwa inspiration kwa vijana wengi sana kwenye issue ya dancing. Lakini vile vile unaona Angel Nyigu namna ambavyo analipambania taifa.
Ndio.
Ana madarasa yake mpaka nje ya nchi huko. Sasa Ashurei anafanya hivyo.
Sidhani.
So comment ya Zuchu ni sahihi kwa sababu ndo dansa wake.
Ndio.
Lakini sasa nyinyi msimlinganishe dansa wa Zuchu na Angel Nyigu. Zuchu angesema dansa wake yeye ni mkali kuliko Angel Nyigu, ni sahihi kulinganisha. Lakini kwa aliyofanya Angel Nyigu ni makubwa kuliko mtu mwingine yeyote kwenye hii game hapa nchini Tanzania. Na unaona anaendelea kuipambania hiyo industry. So tuendelee kumpa maua yake, tuendelee kumheshimu. Kapita vitu vingi, ana vijana pia anawaongoza sasa hivi kwenye industry na wanamtazama kama kioo. Put respect to her.
Bana
Video ya Diamond umeiona?
No. International.
Sasa wito wangu mimi ni mmoja tu kwenye kile kitu ambacho unakiona pale. Msanii yote wa Tanzania, ili ufanye vizuri, hakikisha unafanya kitu zaidi ya kimoja.
Ndio. Ndio.
Huo ndio ujumbe wangu ambao nilikuwa natamani wasanii pia wausikie. Diamond licha ya verse kuwa kali, anazungumzwa duniani kwa kucheza.
Ndio.
Dansa, yale mapande ambayo ameyatoa, mavazi. Nilisema usiende na kitu kimoja, silaha moja haitoshi kwenye vita kimataifa. Imba sana Kiingereza, imba sana Kiswahili, weka sana vionjo, cheza sana, vaa sana.
Ndio.
Tukikukosa kwenye kuimba, tutakupata kwenye fashion. Dior, sijui Paris Fashion Week watakuita, utaenda kwenye zile runway, utaonekana. Hauna muonekano huo wa fashion, nani atakuita kwenda kutangaza nguo zake? Diamond ameenda Paris Fashion ile week of nini, Paris Fashion Week ambayo alikuwepo kule na watu mbalimbali, ameconnect na watu tofauti. Wakina Stefon Diggs, mme wa mchumba wa Cardi B alikuwepo huko, wakina Pharrell Williams, wakina Rihanna, wote walikuwepo. So you have to do more. Tusiishie kwenye kuimba peke yake, tucheze, tufanye fashion. Kwa hiyo dunia itutazame kwenye eneo lote. Ciara anamtaja Diamond kwenye Breakfast Club kama msanii hatari zaidi, anamheshimu kwa sababu ya mambo mengi ambayo yeye yuko nayo, sio jambo moja tu la kuimba. Sauti peke yake haitoshi. Let's do more kwa maslahi makubwa ya kwako wewe mwenyewe kama msanii, lakini vile vile kama taifa.
Bana, nakubali sana haja The Credible kwa time yako.
Hata usipokubali kaka, mimi nakushukuru.